Habari za wakati huu na habari za leo. Natumai wote ni wazima na hamjambo. Tunawaalika katika taarifa yetu ya habari Azam News. Mimi ni Charles Hillary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Kama ilivyo desturi, tuanze kwa muktasari.
Miradi yote hakuna mmoja ambao unakwenda kulingana na mpango kazi.
Dar es Salaam yashindwa kutekeleza kwa wakati miradi ya kimkakati, fedha zarejeshwa hazina.
Wenye mamlaka ya kuweza kumshughulikia katibu mkuu ni mkutano mkuu.
Mkutano mkuu CUF mbioni kutoa hatma ya wadhifa wa Maalim Seif.
Kwa nini halmashauri yetu imepata hati chafu?
Kibarua cha wanaotuhumiwa kusababisha hati chafu Kigoma Ujiji hatarini kuota nyasi.
Na mnaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Fanya hivi, download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Ashatu Kijaji amesema kuwa miradi yote ya kimkakati pamoja na ile midogo inayoendelea katika jiji la Dar es Salaam haijakamilika kwa muda uliopangwa. Akizungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam wakati akifanya majumuisho ya ziara yake katika miradi mbalimbali, Dr. Kijaji amebainisha bado miradi hiyo inasuasua. Upendo Michael anatuarifu zaidi.
Ni ziara ya naibu waziri wa fedha na mipango katika jiji la Dar es Salaam ambapo inalenga kuangalia utekelezaji wa miradi ya kimkakati inayoendelea katika maeneo mbalimbali ya jiji hilo. Kwa mujibu wa naibu waziri Kijaji, serikali imetoa fedha za kutekeleza miradi hiyo mapema, lakini hadi sasa hakuna mradi ambao umekamilika wala kuanza kwa utekelezaji wake. Kufuatia hali hiyo, Dr. Kijaji amesema kuwa wamechukua hatua ya kurejesha fedha hizo za miradi hiyo hazina kuu hadi pale ambapo watajipanga na kuwa tayari kwa utekelezaji huo.
Mradi wa ujenzi wa stendi ya kisasa Mbezi Luis. Katika ziara yangu nzima naweza kusema angalau mradi huu unaonekana lipo jambo linafanyika. Lipo jambo linafanyika, lakini na wao wako nyuma ya wakati kwa muda wa miezi miwili. Mradi wa mwisho kwenye miradi ya mkakati ni mradi wa ujenzi wa soko la Mburahati. Mradi huu unapoteza sifa ya kuwa mradi wa kimkakati. Kwanza uko nje ya muda, zipo dalili za kutosha kabisa. Mradi huu unacheleweshwa kutoka ofisi ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo.
Katika hatua nyingine, Waziri Kijaji amesema kuna miradi ambayo sio ya kimkakati ikiwa ni pamoja na ukarabati wa shule kongwe ambapo hadi sasa shule hizo hazijakamilika, jambo ambalo mkuu wa wilaya Ilala Sofia Mjema amelitolea ufafanuzi.
Pale Pugu Sekondari, mkuu wa shule hajui kinachofanyika ndani ya shule yake. Hajui nini kinafanyika, lakini kuna watu wanakuja kufanya kazi anawaona. Mwakilishi wa mkoa hajui nini kinafanyika shule ya sekondari Pugu. Mwakilishi wa wilaya na halmashauri wote hawajui kinachofanyika shule ya sekondari Pugu. Lakini tupo na pesa ya serikali inateketea.
Waziri alikuja akazikagua. Jangwani imemalizika, Azania imemalizika na Pugu imemalizika. Labda niombe radhi tu kwamba mwalimu mkuu wa Pugu hakuweza kusema mkataba uko wapi, kwa sababu mkataba ulikuwa kati ya TAE na wizara husika.
Hiyo hakupewa. Na yeye kwa kweli nikashangaa kwamba mtu anaambia unaona watu wanakuja hapa. Mheshimiwa Waziri, usilichukulia hilo ukaiadhibu wilaya nzima. Hiyo ilikuwa ni kazi ya mwalimu mwenyewe ambaye alifanya uzembe, hakuweza kulijua.
Miradi hiyo ya kimkakati ipo mitano, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa machinjio ya kisasa Vingunguti, soko la Magomeni, soko la Kisutu, soko la Mburahati pamoja na stendi ya Mbezi Luis. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba amesema chama hicho kipo mbioni kutoa maamuzi ya kuwepo kwa katibu mkuu wa chama hicho Maalim Seif Sharif Hamad kupitia mkutano wake mkuu utakaoitishwa. Lipumba amesema baraza la chama haliwezi kufanya hivyo na badala yake zipo taratibu zinazotakiwa kufuatwa. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Chama cha Wananchi CUF kimeingia katika mgogoro kwa kipindi kadhaa sasa, hali iliyopelekea viongozi wa chama hicho kujigawa na kuwa na wafuasi tofauti, wale wanaomsikiliza mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba na wapo wanaomfuata katibu mkuu Maalim Seif Sharif Hamad. Hata hivyo, mwenyekiti wa chama hicho akaweka bayana kuwa zipo taratibu ambazo zinatakiwa kufuatwa ili kumuondoa katika nafasi ya ukatibu mkuu.
Baraza Kuu haliwezi likamfukuza katibu mkuu. Wenye mamlaka ya kuweza kumshughulikia katibu mkuu katika ngazi hiyo ya kumfukuza ukatibu mkuu na kumfukuza wanachama na ni mkutano mkuu. Na kwa haya ambayo anaendelea kuyafanya, tuko mbioni, mkutano mkuu utaitishwa na utamshughulikia ipasavyo. Kwa hiyo lazima tufuate katiba, hatuwezi tu kusema kwamba umefukuzwa. Hapana, tutakuwa tumevunja katiba yetu.
Katika hatua nyingine, Profesa Lipumba akazungumzia uteuzi wa wajumbe wa bodi ya wadhamini baada ya Mahakama Kuu kutoa uamuzi wa kuwa bodi iliyopo ina kasoro kubwa na hivyo inahitajika kufanyika marekebisho ili itambulike.
Tumeteua bodi ya wadhamini na tuna uhakika bodi ya wadhamini hiyo tumefuata taratibu zote ambazo jaji alisema pana kasoro, kasoro hizo tumezirekebisha. Ni matumaini yetu kwamba RITA itasajili bodi yetu ya wadhamini.
Chama cha Wananchi CUF kina jumla ya mashauri 36 yaliyofunguliwa katika Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam baada ya chama hicho kukumbwa na mgogoro wa wenyewe kwa wenyewe. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Kikao cha baraza la madiwani katika halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji kimepitisha azimio la kuwafukuza kazi watumishi watatu kati ya 7 waliosimamishwa kazi mwaka jana kupisha uchunguzi wa tuhuma za kuisababishia manispaa hiyo kupata hati chafu mara tatu mfululizo kwa mwaka wa fedha 2014 hadi 2017. Hata hivyo, baraza hilo limemwachia huru mtumishi mmoja na kuwataka watumishi zaidi ya wawili waliohamishwa vituo vya kazi warejeshwe kujibu tuhuma hizo. Zaidi huyo hapa Jacob Ruviro.
Hapa ni manispaa ya Kigoma Ujiji na nyuma yangu ni ofisi ya meya. Manispaa hii imeingia katika tatizo la kuwa na hati chafu tatu mfululizo kuanzia mwaka 2014. Hii ilifanya ofisi ya waziri mkuu kuleta tume kuchunguza, lakini pia manispaa tu yenyewe imewahi kuomba ukaguzi rasmi. Hii yote ni katika kuona wale wote ambao wamehusika wanawajibishwa.
Awamu ya tatu, baada ya kupata hati chafu hiyo, ofisi ya Waziri Mkuu kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI ilituma wataalamu wake kuja kuchunguza kwa nini halmashauri yetu imepata hati chafu. Baada ya taarifa hiyo ilipelekwa kwenye baraza la madiwani na baraza la madiwani ikapokea taarifa ile na kuichambua.
Nini ambacho kimeibuliwa na tume ile na pengine hatua ambazo sasa nyie kama baraza la madiwani mmechukua?
Tarehe 20 ya mwezi wa pili baraza la madiwani liliketi kwa ajili ya kutoa uamuzi kwa watumishi hao, na ndugu Shadrack Baruti, baraza la madiwani likaona kwamba hana hatia. Ndugu Ulimboto Zakaria ambaye huyu ni mkaguzi wa ndani Kwa mujibu wa ripoti ya uchunguzi inaonyesha kwamba hakukagua kitabu cha mahesabu ya 2016-17. Kwa mujibu wa kanuni za utumishi wa umma kifungu F.27 (1) (D) inaonyesha kwamba hakutenda wajibu wake. John S. Tlatla ambaye huyu alikuwa ni kaimu mkurugenzi wa manispaa, ambaye yeye kwa namna moja au nyingine kamati ya uchunguzi imebaini kwamba hakuweza kusaini kitabu cha marekebisho ya mwisho ambayo alipaswa kwenda kwa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa ajili ya kupitiwa upya. Na watatu ni Bi Christina Nyumainzu ambaye huyu alikuwa ni keshia wa halmashauri. Yeye anakabiliwa na shtaka la wizi wa shilingi milioni 42,622,710, fedha ambazo zilikuwa ni za mradi wa Equip.
Nini mnafanya kwa wale watumishi ambao nao hawapo, walishahama lakini wanaguswa?
Kuna wawili hapa ambao walikuwepo, ni ndugu Sultani Ndoliwa hapa ambaye alikuwa ni kaimu mkurugenzi na ni injinia wa maji, lakini pia tunaye Marco S. Michael ambaye yeye alikuwa ni mhasibu wa manispaa ambaye kimsingi ameshastaafu. Kwa hiyo utaona ni zaidi ya wanne ambao pia na wenyewe wanapaswa kufika kwa ajili ya kujibu shtaka lao.
Je, wanachokifanya kitaleta matumaini kuhakikisha katika ukaguzi ujao wanapata hati safi? Ni swala la muda tu. Mimi ni Jacob Ruvilo, Azam News, Kigoma.
Mawaziri 6 na manaibu waziri watatu wamekutana na kuzungumza na wadau wa sekta mbalimbali mkoani Arusha, zikiwemo za utalii, madini, biashara na viwanda. Lengo ni kuzibaini changamoto zinazowakabili na namna iliyo bora ya kuzitatua. Mawaziri waliokuwepo kwenye kikao hicho cha Arusha ni Philip Mpango wa Fedha na Mipango, January Makamba wa Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, pamoja na Kangi Lugola, waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Wengine ni Joseph Kakunda, waziri wa viwanda na biashara, Angela Kairuki, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu uwekezaji, pamoja na waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, Mhandisi Isaac Kamwelwe, huku manaibu waziri ni Constantine Kanyasu wa mali asili na utalii, Anthony Mavunde wa sera, bunge, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu, na naibu waziri wa mifugo na uvuvi Abdallah Ulega. Ramadhani Mvunge anaripoti zaidi.
Ni katika ukumbi wa Simba ndani ya kituo cha kimataifa cha mikutano cha Arusha AICC. Wadau takriban 600 kutoka sekta mbalimbali wamekutana.
Riba, kwa hiyo working capital inapungua.
Masuala mengi yameainishwa hapa, lakini kubwa ni kuhusu vibali vya ufanyaji kazi kwa wageni nchini, tozo na faini zisizofuata utaratibu, pamoja na kodi zinazotajwa kuzorotesha ustawi wa wafanyabiashara na wajasiriamali nchini.
Na faini mbalimbali zinazotozwa na wenzetu usalama wa barabarani.
Mtu wa serikali akija kunichaji hana hiyo FD, tangazia wananchi, waambie usimlipe, utaona hela ngapi utakusanya mingi, kwa sababu hela zinapotelea huko, watu wanakatiana huko hela juu juu, na ndio sababu tukaomba one stop shop of payment. Kwa nipe bili yangu yote kwa mwaka mzima by January, niambie NEMC ni hii, huyu ni Brela, huyu ni Osha, huyu sijui ni nini, huyu ni Fire, nikusanyie yote, niambie Willy, hebu kalipe. Na tunaomba Mheshimiwa Waziri, hebu tutoleeni mfano kwenye sekta ya utalii, muone tutakavyofanya.
Kama tusipotatua baadhi ya changamoto ambazo zinaendelea hasa za mambo ya kibiashara, tunasema business enabling environment, hatutaweza kutimiza azma yetu ya mapinduzi ya viwanda.
Baada ya hoja mbalimbali za wadau, mawaziri wakapata fursa ya kuzitolea ufafanuzi.
Anakuja mtu wa serikali anawadai tozo na hana risiti. Agizo la serikali linatoka sasa, msilipe. Haiwezekani. Tumefanya jitihada ya kuziunga taasisi zote na tumekwisha toa maelekezo taasisi zote za serikali ziwe zimeunganishwa kwenye mfumo wa malipo wa serikali. Mwisho ni tarehe 30 Juni mwaka huu. Lakini kuanzia sasa, kama ni chombo cha serikali ambacho kinakuja kudai tozo, ada, kodi ya aina yoyote bila risiti ni marufuku.
Tunawataka askari wetu, moja, watoe elimu zaidi, lakini pili, waonye zaidi, na pale ambapo inashindikana, sikio la kufa lisikii dawa, basi twende kwenye faini.
Focus ambayo nimejipangia katika ofisi yangu ni pamoja na kufuatilia vikwazo hivi Na hata jana nilikuwa katika ofisi yetu ya TIC katika kitengo chetu cha huduma za mali kwa pamoja au One Stop Center, ambapo niliweza kukutana na taasisi zaidi ya 11 ambazo zinatoa huduma katika TIC, na yako maelekezo mbalimbali ambayo tumewapatia ili kuhakikisha kwamba tunatoa ufanisi na tija kwa wafanyabiashara wetu, lakini pia kwa wawekezaji.
Serikali yetu ina na ofisi yetu makamu wa rais imechukua mkao mpya wa facilitation zaidi kuliko wanamgambo zaidi. Tumechukua mkao mpya wa kusaidia zaidi na kuelimisha zaidi kuliko kutoa adhabu zaidi. Na adhabu zitakuja pale mtu atakapokuwa tayari amepewa maarifa, anajua na ameamua kukaidi kwa makusudi.
Wanaweza kucommunicate na members wao waweze kupata hizi majibu haraka, na kama kuna ucheleweshaji waweze kueleza.
Kikao hiki kimeitishwa na mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Hii ni Azam News, uko nami Charles na mwenzangu hapa Ivona. Waziri Mkuu Majaliwa azikemea baadhi ya halmashauri zinazosuasua kukusanya kodi. Na mamlaka ya usimamizi wa bima yazipigia chapuo benki katika mauzo ya bima.
Karibu, hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema licha ya serikali kuu kuimarisha mfumo wa ukusanyaji mapato, bado zipo baadhi ya halmashauri nchini zimeshindwa kukusanya mapato kwa kutumia mfumo huo na kusababisha migogoro inayotokana na matumizi mabaya ya fedha. Zaidi huyo hapa Junior Mwemezi.
Ni siku ya pili ya ziara ya Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa mkoani Kagera, ambapo leo katika manispaa ya Bukoba amekutana na wajumbe wa kamati kuu ya CCM mkoa pamoja na watendaji wa serikali, huku akitilia mkazo suala la ukusanyaji wa mapato.
Mkurugenzi, una jukumu la kujiridhisha kwamba kila siku wale wote waliowapa jukumu la kukusanya kodi wanakusanya na zinakuja na zinaingia kwenye mfumo. Iko mifumo tumeileta ambayo hairuhusu mtu yoyote kugusa fedha na kuweka mfukoni, lakini ziko halmashauri mpaka leo hazisimamia mifumo na watu wanakusanya kiholela na fedha nyingi haziingii kwenye halmashauri, zinaingia mifukoni.
Waziri Mkuu akawataka viongozi wa chama kuendesha shughuli kwa uwazi ili kutoa fursa kwa wanachama wa kawaida kutambua shughuli na miradi inayotekelezwa katika mkoa wa Kagera.
Wanachama wetu kule chini wanatarajia kuwaona viongozi mara zote kuwahabarisha mambo mapya, na mambo mapya yapo katika kipindi hiki ambacho Chama cha Mapinduzi kimejikita katika kutekeleza ilani yake. Naamini kila kiongozi ana jambo la kumwambia wanachama kule chini, wajue miradi ya eneo lao, wajue miradi ya kata yao, wajue miradi ya wilaya yao, wajue miradi inayotekelezwa kwenye mkoa wao, lakini tuwaambie nini kitaifa. Yako mengi tu. Sisi kupitia serikali yake tunatekeleza miradi mikubwa ya kitaifa, lazima wanachama wetu waijue.
Awali akimkaribisha Waziri Mkuu ambaye pia ni mlezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kagera na mkoa wa Kigoma, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kagera Constancia Nyamwiza Buhiye amesema Chama cha Mapinduzi kitahakikisha kinasimamia watendaji wa serikali na wa chama ili kusimamia utekelezaji wa ilani ya CCM.
Tunakaa na waajiriwa wetu, watumishi wa Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha kwamba wanatekeleza yale yote tuliyowakabidhi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ndiyo mkataba wetu sisi chama na wapiga kura wetu, kwa maana ndiyo tajiri zetu hapa. Walichagua ile ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi sio kwa uzuri wake, ni kwa yale yaliyosheheni mle ndani.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa leo amehitimisha ziara yake mkoani Kagera kwa kuwataka wanachama wa CCM kuwa wamoja katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Junior Mwemezi, Azam News, Kagera.
Mamlaka ya usimamizi wa shughuli za bima nchini TIRA imeiomba Wizara ya Fedha Ishughulikie kwa haraka upatikanaji wa kanuni zitakazoziwezesha benki kuuza bima kwa wananchi, huku akiarifiwa kuwa soko la bima limekuwa kwa asilimia 7.7 na kuongeza mapato zaidi ikilinganishwa na mwaka uliopita. Akiongea na wafanyakazi wa mamlaka ya TIRA katika kikao cha baraza la pili la wafanyakazi kilichofanyika mkoani Morogoro, kamishna wa shughuli za bima nchini amesema mamlaka hiyo imeboresha uendeshaji wa shughuli za bima kwa kuweka kanuni na miongozo pamoja na mazingira wezeshi kwa ajili ya kusajili makampuni, ambapo mpaka sasa kampuni za bima 31 zimesajiliwa.
Sisi kama mamlaka tumepeleka maombi yetu kadhaa, ikiwemo kuomba upatikanaji wa sera za bima hapa nchini ili iweze kutoa mwongozo na dira ya namna gani bima zinaweza kuuzwa na kununuliwa na wananchi walio wengi hapa nchini. Lakini vile vile tumeomba wizara watu harakishie kupatikana kwa kanuni zitakazosaidia mabenki kuuza bima na mambo mengine ya utekelezaji. Kwa taarifa iliyoishia mwezi wa Septemba, bima hapa nchini zote zimeweza kusanya tozo zinazopita bilioni 500 na kitu na 40 hivi. Kwa hii ni ongezeko la asilimia 7.7. Na tunaamini ongezeko hili limetokana na mikakati na usimamizi bora wa sekta ya bima na wafanyakazi wa mamlaka.
Kulingana na maombi yao walioyatoa, ninayachukua na nitayafikisha wizarani, tutafanyia kazi. Ambao ombi la kwanza lilikuwa linahusiana na sera. Sera kwa kweli iko kwenye hatua nzuri, ilishafuata taratibu za serikali na ishajadiliwa mara ya kwanza. Kwa hiyo saizi tutaendelea kuikamilisha kama ilivyotakiwa. Na kuhusiana na kanuni na product nyingine za bima vile vile zinafuata utaratibu wa kiserikali. Kwa hiyo ni vigumu kusema saizi tumefikia hatua gani.
Mgonya Benedicto, kamishna wa sera, Wizara ya Fedha na Mipango. Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Tabora imewahukumu kifungo cha mwaka mmoja jela kila mmoja au faini ya shilingi 50,000 washtakiwa 7 baada ya kuwatia hatiani kwa kosa la kuingia kwenye hifadhi ya Kigosi Muyowosi iliyoko eneo la Ilindilo wilayani Kaliua mkoani Tabora. Hata hivyo, washtakiwa hao, imeelezwa mahakamani hapo, pamoja na kuvunja sheria kwa kuingia kwenye hifadhi hiyo, hawakufanya uharibifu au kutia hasara ya aina yoyote ndani ya hifadhi hiyo. Juma Kapipi alikuwepo mahakamani.
Washtakiwa wote saba wamepandishwa kizimbani hii leo na kusomewa mashtaka ya kuingia katika hifadhi hiyo ya Muyowosi kinyume cha sheria ya hifadhi ya misitu namba 5 ya mwaka 2009. Akisoma maelezo ya kosa, wakili upande wa Jamhuri Tito Mwakalinga ameiambia mahakama kuwa washtakiwa hao wote saba walikamatwa na askari wanyamapori ambao walikuwa wakifanya doria ya misitu mnamo tarehe 15 Februari mwaka huu wakiwa ndani ya eneo la Ilindilo katika hifadhi hiyo ya Kigosi Muyowosi. Mbele ya hakimu mkazi mkoa wa Tabora Joktan Lushwela, washtakiwa wote saba hawakutaka kuisumbua mahakama, hivyo mapema tu waliamua kukiri makosa hayo. Hivyo mahakama ikaamua kuwahukumu kutumikia adhabu ya kifungo cha mwaka mmoja jela au faini ya kiasi cha shilingi 50,000 kila mmoja. Hata hivyo, washtakiwa wote saba wamenusurika na adhabu hiyo ya kutumikia kifungo cha miezi 12 jela. Badala yake wamelipa faini ya kiasi cha shilingi 50,000 kila mmoja. Aidha, katika hatua nyingine, mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Ndanganya Kashindie, mkazi wa Karitu wilayani Nzega, amepandishwa kizimbani hii leo akikabiliwa na shtaka la uhujumu uchumi baada ya kukutwa na pembe mbili za swala zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 1. Hata hivyo, mtuhumiwa Ndanganya mara baada ya kusomewa shtaka hilo ambalo ni kinyume cha sheria ya wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009 kifungu cha 86 kidogo cha kwanza na cha pili, hakutakiwa kujibu chochote. Mahakama imemwachia kwa dhamana, ambapo kesi hiyo itatajwa tena mnamo tarehe 19 Machi mwaka huu. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi nchini Nigeria, INEC, imesema hakutakuwa na kucheleweshwa kufanyika uchaguzi kwa mara nyingine kama ilivyotokea juma lililopita, na hivyo uchaguzi kupangwa kufanyika Jumamosi hii. Mwenyekiti wa INEC Profesa Mahmood Yakubu amewaambia wanahabari jijini Abuja kwamba uchaguzi utafanyika kwa uhuru na wa haki na hakutakuwa na tatizo lolote la vifaa kufika kwenye maeneo ya kupigia kura. Vifaa vya kupigia kura tayari vimeshasambazwa kwenye maeneo yote, hivyo uchaguzi wa rais na ubunge zitafanyika na hakuna kuchelewa kwa namna yoyote kwa uchaguzi huo.
There is no state that has
Hakuna jimbo ambalo halijaanza kugawa vifaa kwenye maeneo ya serikali za mitaa. Kwa uhakika majimbo yote 19 yameshasambaza vifaa vyote.
have fully deployed.
Ni Profesa Mahmood Yakubu, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Nigeria INEC. Wakati sasa ni wa utabiri wa hali ya hewa na Mohamed Salim.
Karibu, mimi ni Mohamed Salim. Kama ulivyofahamishwa hivi punde na hali ya hewa tunaoitarajia kwa usiku huu, tunatarajia baadhi ya maeneo kuwa na hali ya mvua, lakini maeneo mengine kusalia na hali ya ukavu. Maeneo yanayotarajiwa kuwa na hali ya mvua ni maeneo yanayozunguka ni maeneo ya pwani ya kaskazini, lakini hata maeneo ya pwani ya kusini tunatarajia hali ya mvua. Hata maeneo yanayozunguka ziwa Victoria na yenyewe tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi kwa usiku huu. Hali ya mvua pia ikitarajiwa katika maeneo ya magharibi mwa nchi pamoja na nyanda za juu kusini. Kwa kiasi fulani tunaweza kusema kwamba utabiri wa msimu uliotangazwa na mamlaka ya hali ya hewa unaanza kuonekana. Na tukiangalia kesho, tunatarajia pia hali ya mvua katika pwani ya kaskazini. Maeneo haya tunatarajia hali ya mvua na vipindi vifupi vya jua, huku tukiona kiwango cha juu cha joto katika ukanda huu kikitarajiwa katika kisiwa cha Unguja ambapo tunatarajiwa nyuzi joto kufikia 34. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo haya yatasalia kuwa makavu na kuwa na vipindi virefu vya jua, huku mvua zikitabiriwa kuanza katika wiki ya pili ya mwezi Machi. Na maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, maeneo ya ukanda huu tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua. Pia mvua zinazoambatana na ngurumo za radi zinatarajiwa katika maeneo ya magharibi mwa nchi. Tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi. Maeneo katikati mwa nchi tunatarajia hali ya ukavu, Singida na Dodoma, lakini katika maeneo ya kaskazini mwa mji wa Morogoro, mkoa huu unatarajiwa maeneo hayo kuwa na hali ya mvua na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kusini pia tunatarajia hali ya mvua katika maeneo haya na ngurumo za radi pia zikitarajiwa kusikika. Na tumalizie kwa kuangalia katika pwani ya kusini ambapo mikoa ya Lindi na Mtwara pia inatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi na vipindi virefu vya jua. Huo ndio utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Mohamed Salim.
Tukirejea tutaangazia wanaotuhumiwa kujenga shule 19 chini ya kiwango Zanzibar waambiwa wang'atuke. Na wakazi wa Bariadi walia na adha ya maji, wahimiza wapatiwe maji ya Ziwa Victoria.
Tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari Azam News. Wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wameutaka uongozi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Kwa waliohusika na usimamizi wa ujenzi wa shule 19 za sekondari chini ya kiwango wajiuzulu baada ya kubainika kuisababishia hasara kubwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Wakichangia ripoti ya kamati ya kuchunguza majengo 19 ya shule za sekondari, wajumbe hao wamesema ni vyema wakajitathmini juu ya utendaji wao wa kazi ili kuiepushia hasara serikali. Naima Haji anaarifu.
Vikao vya Baraza la Wawakilishi vimeendelea visiwani Zanzibar. Wajumbe wa baraza hilo wamechangia ripoti ya kamati ya kuchunguza majengo 19 ya shule za sekondari, ambapo wameeleza kuwa hakukuwa na usimamizi mzuri wakati mkandarasi anaendelea na ujenzi wa majengo hayo.
Wajitathmini na wala wasisubiri utekelezaji wa ripoti hii baada ya wajumbe kusema serikali kukaa, wao wenyewe tu kwa akili zao za kawaida. Wasiwape shida viongozi wetu wanaowasimamia, waondoke tu kwa utaratibu wa kawaida, wakafanye kazi nyingine. Kazi hii ndio imewashinda.
Haya mambo yanafanywa kwa makusudi, kwa sababu unaposema yanafanywa kwa makusudi, angalau ingekuwa skuli moja imepata tatizo, lakini tatizo linatokezea kwa skuli 19, kwa makampuni yote yaliyopewa kazi. Hapa pana tatizo.
Pia wajumbe hao wameshauri serikali na taasisi mbalimbali kuzingatia wakandarasi wazalendo wenye uwezo na uzoefu wa kufanya kazi katika visiwa vya Zanzibar.
Hawa watu wetu ambao ni wa maendeleo wanasimamia uchungu wa nchi yao, kama kweli wana uchungu wa nchi yao. Sitegemei lingetokea hilo mheshimiwa. Hapa pana kidudu mtu kwa tamaa ya mtu binafsi ndio akafikia haya.
Jambo haliwa likita msimamizi na Majaliwa. Jambo haliwa, yani haliwi, likita msimamizi, likikosa msimamizi na Majaliwa. Waheshimiwa wengi wametoa mifano hapa, kama mtu ana nyumba atakajenga lazima asimamie mwenyewe, asimamie, jicho lisipepese kwa ujenzi.
Baada ya kubainika majengo hayo 19 ya shule za serikali kujengwa chini ya kiwango, kwa sasa zaidi ya shilingi bilioni 3 zinahitajika kwa ajili ya kufanyia ukarabati majengo hayo. Kutoka Baraza la Wawakilishi, Naima Haji, Azam News.
Wakazi wa Bariadi mkoani Simiyu wameomba mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria utekelezwe kwa wakati ili kuondokana na adha ya uhaba wa maji ambayo wamekuwa wakikabiliana nayo kwa muda mrefu. Wananchi wametoa maombi hayo ikiwa ni mamlaka ya kudhibiti huduma za nishati na maji nchini EWURA ipo mkoani Simiyu kutoa elimu kwa watendaji ngazi ya wilaya na mkoa juu ya huduma zinazotolewa na mamlaka hiyo. Taarifa yake Rehema Evans inaeleza.
Ikiwa moja kati ya majukumu ya EWURA ni pamoja na kuzisaidia mamlaka za maji kupanga namna bora ya kupanua wigo wa huduma zao kwa wananchi, Azam TV imezunguka katika mji wa Bariadi na kuzungumza na wananchi juu ya adha ya maji.
Maana yake unaweza ukaambiwa ukapangiwa kwa wiki mara mbili, saa nyingine mara moja, saa nyingine unaweza kukaa hata wiki mbili maji hampati. Ndio utakuta wauza maji na wenyewe ndio wamepata soko. Unakuta labda 1500, saa nyingine 2000 kwa dumu unauziwa. Tunasikia kwamba taarifa tunaletewa maji ya kutoka Ziwa Victoria, tuyapate ingalau hizi kero zipungue.
Unaweza kwenda Kitoya, unaenda Kidinda, unaenda mji wa zamani, yaani sehemu mbalimbali tu, haina sehemu moja. Kama kilomita 3, kilomita 1.5, kilomita 1.
Mamlaka ya maji ya Bariadi imeshawasilisha mpango wa kibiashara EWURA ofisi ya kanda ya Ziwa, ambapo EWURA ipo katika hatua za awali za kupitia ili iweze kutoa maoni.
Katika mafunzo hayo, EWURA ikatoa tahadhari kwa wauzaji wa mafuta petrol na diesel mitaani wakitumia makopo ya maji.
EWURA haifurahi kuona wananchi wanapata huduma kwenye chupa na kwa sababu pia ni hatari kiusalama. Moto unapotokea, maisha na mali za watu zinaweza zikapotea. EWURA miaka miwili mitatu iliyopita imebuni mwongozo utakaosaidia wawekezaji wa vijijini kuwekeza kwenye vituo vya gharama nafuu.
Wananchi je, wana mtazamo gani?
Ukiangalia sehemu wanazoweka ni sehemu za makazi, hata mimi nina uhakika kabisa. Kwa hiyo yakitokea ya kutokea, kwa kweli inaweza ikaleta shida.
Kwa hiyo kabla ya kutokea hivyo vitu, inabidi watu wapewe elimu.
Watendaji waliohudhuria mafunzo wanaeleza changamoto zilizopo upande wa miundombinu ya maji.
Kwa hiyo hili ni changamoto. Unakuta miradi mingi inafanyika, lakini fire hydrants hazifungwi kwenye yale maeneo.
Watumiaji wa nishati ya gesi wameshauriwa kuacha mitungi ya gesi nje, lakini pia pale wanapotoka basi kuhakikisha wanatenganisha jiko pamoja na mitungi hiyo ili kuepusha majanga ambayo yanaweza kujitokeza pindi watoto wanapochezea mitungi hiyo. Kutoka hapa mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.
Mtu mmoja ambaye jina lake halijafahamika amejeruhiwa kwa kuchomwa na mshale huku mabomba zaidi ya 20 yakidaiwa kuteketezwa kwa moto katika kijiji cha Mfereji, wilaya ya Monduli mkoani Arusha, kwenye tukio linalodaiwa kusababishwa na ugomvi wa mipaka baina ya jamii mbili zinazoishi wilaya za Arusha, wilaya ya Arumeru na Monduli. Wakazi wa kijiji cha Mfereji wanasema tukio hilo lilianza majira ya saa 3 hadi saa 7 usiku wa kuamkia leo, ambapo inadaiwa kundi la watu wakiwa na silaha za jadi walivamia eneo hilo na kuanza kufanya uharibifu wa mali na kujeruhi wanakijiji.
Na sisi tutachukua hatua kwa wale wote watakaobainika ambao wametoka Arumeru na kuja kuleta vurugu huku. Tutaanza kuchukua hatua leo leo hii. Tutachukua hatua kwa viongozi waliodhembea, awe kiongozi wa kijiji, awe kiongozi wa kitongoji, awe mbunge, awe diwani.
Watu wa Monduli tusingekuwa ustaarabu, tungekuwa tumekaa hapa. Eti ndugu zangu. Na sisi tungekuwa kule mlimani tunaenda kurudisha mashambulizi. Lakini naomba niseme jambo la kwanza, kama mkuu wenu wa wilaya, nawashukuruni sana kwa utulivu huu, japo ni utulivu wenye maumivu makubwa sana.
Migogoro kati ya hifadhi ya vijiji katika wilaya ya Serengeti mkoani Mara kumeelezwa kuleta athari kubwa kwa wananchi kuhakikisha wanapata maendeleo, ambapo sasa baadhi ya viongozi wameonyesha kuwa na imani na msafara wa mawaziri wanaotembelea maeneo ya hifadhi kuongea na wananchi kabla ya kuchukuliwa hatua zaidi. Augustine Mgendi na taarifa kamili.
Hayo yameelezwa na mbunge wa jimbo la Serengeti mkoani hapa Marwa Rioba muda mfupi baada ya kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri hiyo, ambapo amesema migogoro hiyo imesababisha kukwama kwa shughuli za maendeleo. Amesema katika wilaya ya Serengeti kuna baadhi ya vijiji vina migogoro na hifadhi pamoja na eneo la Bolenga lenye mgogoro na jeshi la wananchi.
Sio Biblia, sio msaafu kwamba ubadiliki. Hii ni mipaka inaweza kubadilika kwa ajili ya manufaa ya wananchi. Kwa kama kitu kimebana unarekebisha, unarekebisha tu. Kwa hiyo kwa sababu rais amesema it is possible. Ingelikuwa rais hajasema ingekuwa ngumu sana.
Hasa tunamshukuru rais wetu kuliona hili kwamba vijiji vyake vina changamoto kubwa baina ya hifadhi na vijiji. Nina imani hii tume kwa sababu imeungana kutokana na idara zote, itakuwa ni tume nzuri ambayo itakayozunguka na kuweza kutatua migogoro hiyo.
Aidha, katika kikao cha bajeti cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya Serengeti, mkuu wa wilaya hiyo Nurdin Babu ametaka kuwepo kwa usimamizi mzuri katika ukusanyaji wa mapato ili kurahisisha shughuli mbalimbali za maendeleo.
Uhai wetu wa halmashauri ni bajeti. Tukiipitisha bajeti vizuri na tukikubaliana vizuri juu ya haya ambayo kwenye kabrasha na mengine ambayo nyie mtayaongeza, Serengeti itakuwa imesimama vizuri sana. Ili bajeti yetu iende vizuri, ni lazima tusimamie makusanyo ya fedha.
Kwa hiyo ni matarajio yangu pia katika kukusanya mapato, lazima tutahakikisha tunaelekeza fedha kwenye ujenzi wa uzio katika minada iliyoko kwenye wilaya yetu, na hii ni katika kuhakikisha tunajipanga vizuri ili tuweze kukusanya mapato ya kutosha.
Augustine Mgendi, Azam News, Mara.
Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema hajaridhishwa na huduma zinazotolewa kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5 na akina mama wajawazito katika hospitali ya Tumbi na kituo cha afya cha mkoani Katika wilaya ya Kibaha Pwani kwa sababu huduma hizo hazipatikani kwa wakati na kuna changamoto ya upatikanaji wa dawa stahiki. Zaidi na Mariam Songoro.
Akizungumza hii leo na madaktari na wauguzi mara baada ya kutembelea wodi mbalimbali za kina mama na watoto njiti, Waziri Ummy Mwalimu amewataka wafanyakazi wote kuhakikisha watoto wachanga wanapatiwa huduma kwa haraka, ikiwa ni pamoja na kina mama wajawazito kupewa matibabu bila kutozwa pesa.
Tumbi hapa karibu na Dar es Salaam hamna niko. Siwezi kuelewa. Kwa hiyo medical officer in charge, nifanyieni kazi. At least vitanda vinne. Ambapo hivyo ni kama vile ni basically ICU za watoto wachanga. Ndio actually ndio ninachokitaka. Vile vitoto vichanga vigonjwa wawe na ICU yao. Lengo letu ni kupunguza vifo vya watoto wachanga, kwa sababu tukipunguza vifo vya vitoto vichanga automatically tutapunguza vifo vya watoto wenye umri wa chini ya miaka 5.
Sambamba na hayo, Waziri Ummy ametembelea kituo cha afya cha mkoani kilichopo kwenye halmashauri ya Kibaha mkoani Pwani na kubaini tatizo la utoaji dawa kwa wagonjwa. Hivyo amewaasa baadhi ya madaktari kuto kupeleka huduma za dawa kwenye maduka yao binafsi, badala yake kuhakikisha wagonjwa wanapatiwa dawa kutoka hospitali husika.
Mimi ninachouliza availability ya dawa muhimu leo ni asilimia ngapi? Na maana ungejipanga zinatakiwa ziishe wodini kabla hazijaisha huku. Ndio. Si ndio maana yake? Huko lazima jipange. Sasa zinakuwaje dawa ziko wodini huku hakuna?
Katika ziara hiyo, Waziri Ummy pia ametembelea ujenzi wa viwanda viwili vinavyojengwa kwenye mkoa wa Pwani na kujionea changamoto zinazowakabili katika kukamilisha ujenzi wao na kuhakikishia kuzifanyia kazi kwa haraka.
Kwa hili tulibebe sisi kwa sababu viwanda vinajengwa tena. Hatuwezi kusubiri, yani nyie tatizo ambalo mmelipata miezi miwili mpaka mitatu, mzigo kutoka bandarini mwingine tena aje ajipate hili tatizo.
Akiongea mbele ya Waziri Ummy Mwalimu, meneja wa kanda DAWASA Crossman Makele ameelezea mikakati walionayo katika kuhakikisha wanawapatia huduma ya maji kwa haraka viwanda hivyo. Waziri Ummy Mwalimu alikuwa mkoani Pwani kwenye ziara ya kikazi ya siku moja yenye lengo la kukagua maendeleo katika huduma za afya.
Katika ziara ya Waziri wa Afya Ummy Mwalimu hapa katika hospitali ya Tumbi, ametembelea baadhi ya majengo na amewasihi Watanzania wakate bima ya afya waache kuchangia maeneo ya starehe. Nikiripoti kutoka Tumbi hospitali, mimi ni Mariam Songoro wa Azam News.
Mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Joseph Mbilinyi Amasugu ameachiwa kwa dhamana baada ya kushikiliwa kutwa nzima. Mbunge huyo anadaiwa kutoa maneno ya uchochezi kupinga zoezi la vitambulisho vya ujasiriamali vilivyotolewa na Rais Dr. John Magufuli. Awali mchana, kamanda wa polisi mkoani Mbeya Ulrich Matei alidai kuwa mbunge huyo anashikiliwa ili kupata mahojiano yake. Hata hivyo, tayari usiku huu ameachiwa kwa dhamana na kutakuwa na ripoti rasmi ya polisi kesho saa 4 asubuhi.
Jamii imehimizwa kuendelea kuhifadhi viumbe ambao wako hatarini kutoweka wakiwemo kasa ili kulinda viumbe hivyo na kuongeza pato la taifa kupitia watalii ambao hufika maeneo ambayo wanyama hao huhifadhiwa. Haya yanabainishwa katika sherehe za kuwaachia kasa ambao wamehifadhiwa takriban mwaka mmoja katika kikundi kinachojishughulisha na uhifadhi wa kasa cha Mnarani Natural Aquarium kilichopo Nungwi, mkoa wa Kaskazini Unguja. Mtumwa Saidi anatueleza zaidi.
Kila mtu anahitaji kuwa huru, hata kasa nao wanahitaji kuwa huru. Ni mwaka mmoja baada ya kuhifadhiwa, hatimaye kasa hawa wanarudishwa baharini ili kuwa huru na kuendelea na maisha yao kawaida. Ni mwaka wa 93 tangu kikundi cha kuhifadhi kasa Mnarani Nungwi kuanza kuwarejesha kasa hawa.
Ni zoezi la kuachia kasa baharini, wageni kutoka mataifa mbalimbali wakionekana kufurahia zoezi hili, ambapo lengo kuu likiwa ni kuendeleza kizazi cha kasa ambacho kinaonekana kupungua siku hadi siku.
Kasa inasaidia kuwepo kwa utalii kwa sababu ni viumbe ambavyo watalii wengi kutoka nchini kwao ni viumbe ambavyo vishatoweka kabisa. Kwa sababu sasa huku kwetu ambako bado vipo, huwa wanahamasika kuja kwa ajili ya kuviona.
Wale wakasa si nzuri wakiwa na uhuru warudi nyumbani kwenye bahari, ndo nyumbani.
Na amependelea ili zoezi la kasa nzuri sana. Kama Wazanzibari bado tunaendelea kudumisha wanyama bahari na nchi kavu kwa upendo wetu, na tujitahidi sana tuendelee na haya mambo.
Na
Naibu Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Zanzibar, Dr. Makame Ali Ussi amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itahakikisha inavishajiisha vikundi mbalimbali hapa nchini kuwa hifadhi kasa ili waweze kuwa vivutio zaidi kwa watalii.
Hivi sasa kuna vikundi hapa Nungwi, nadhani viko vikundi vine vya wafugaji wa kasa ambao nao wanashirikiana hivyo hivyo kuwafuga na baadaye kuwaachia. Kwa hivyo tunasema inaongezeka, na kadri tunavyowahamasisha warejeshe viumbe hawa baharini, basi ndivyo hivyo ambavyo vikundi vingine vinajitokeza kutaka kufuga.
Mataifa mbalimbali yameshiriki zoezi la kuachia kasa katika bahari ya Hindi, ambapo takriban kasa 150 wameachiwa baada ya kuhifadhiwa kwa mwaka mmoja. Nchi mbalimbali zimeshiriki katika zoezi hili. Kutoka Zanzibar, Nungwi, Mtumwa Saidi, Azam News.
Bunge la Uganda leo limepokea ripoti ya kamati inayohusika na mashirika na taasisi za serikali kuhusu kufungwa na kuuzwa kwa benki 7 na benki kuu. Ripoti imetoa mapendekezo ambapo polisi itachunguza hasara iliyoingiwa na serikali katika hatua hizi na wahusika kuchukuliwa hatua kali kama watu binafsi. Kasim Kaira bado yuko bungeni ambako ametutumia taarifa hii.
Kamati ya taasisi, mashirika na kampuni za serikali COSASE ndani ya bunge la Uganda leo imetoa mapendekezo, ripoti yake ambayo ilikuwa imetarajiwa kwa muda mrefu tangu miezi mitatu walipoanza kufanya uchunguzi kuhusu kufungwa na kuuzwa kwa mabenki 7 nchini Uganda. Ripoti hiyo inaonyesha kwamba kwanza kabisa kazi na taratibu na kanuni za benki zenyewe hazikufuatwa, lakini pia pili imekuja kuonyesha kwamba kulikuwa kuna udhaifu na vitu kadhaa ambavyo vingekuwa lazima vipo kabla ya benki kufungwa, kuuzwa na labda kupewa huduma mpya. Kamati hii imependekeza kwanza kabisa uchunguzi ufanywe kwa maafisa wa Benki Kuu ambayo inaonyesha kwamba walikosa kufuata kanuni hizo, ikiwemo hata gavana wa Benki Kuu ambaye mara kadhaa alikuwa hata hakujua nini kilichokuwa kinaendelea ndani ya benki yake.
Ni taarifa hiyo ya Kasim Kaira kutoka pale Kampala, Uganda. Tunamaliza namna hii. Kuna watu katika familia ambao unaweza kuwatania au unaweza kutaniana nao, mathalan mjomba, babu au hata bibi, ila usifanye utani wa aina yoyote na baba au mama, usiwatanie. Tumwangalie kijana huyu kwa kutumia kipaji chake cha kubadili sauti alivyomsumbua baba yake.
Nachotaka kujua alimtika ngumi kweli?
Mimi kilichonifurahisha zaidi ni ile
Vibration ile.
vibration. Na basi tumalize taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Miradi yote hakuna mmoja ambao unakwenda kulingana na mpango kazi.
Dar es Salaam yashindwa kutekeleza kwa wakati miradi ya kimkakati, fedha zarejeshwa hazina.
Wenye mamlaka ya kuweza kumshughulikia katibu mkuu ni mkutano mkuu.
Mkutano mkuu CUF mbioni kutoa hatma ya wadhifa wa Maalim Seif.
Leo basi ndiyo tunakamilisha taarifa hii ya habari Azam News. Ulikuwa nami Charles Hilary na mwenzangu hapa.
Ivona Kamuntu.
Taarifa ya habari nyingine panapo majaliwa kutoka Azam News ni kesho saa 2 kamili usiku. Tunashukuru sana umekuwa nasi. Muda mfupi ujao Fatma Chikawe atakuwa nawe katika Mshike Mshike Viwanjani. Usisahau saa 4 kamili ni Sultani. Usikose mengi huko ukiwa kunazidi kufukuta. Alamsiki.